120.8 pamoja na daraja la mto Pangani lenye urefu wa mita 525. Pia nawashukuru viongozi wengine na wadau wote walioitikia wito wetu wa kuhudhuria warsha hii ya ufunguzi. Ni matumaini yangu kuwa wote mtafaidika na mada zitakazotolewa katika warsha hii ya ufunguzi na hatimaye mtatoa michango yenu katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huu kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara inayohusika katika warsha hii ya uzinduzi ni mojawapo ya barabara za Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoanzia Malindi nchini Kenya kuelekea Mombasa hadi Lungalunga na Horohoro, Lungalunga upande wa Kenya na Horohoro upande wa Tanzania, na kutoka Horohoro kuja Tanga, Pangani hadi Bagamoyo yenye jumla ya urefu wa kilomita 454. Sehemu ambayo inajengwa kupitia mradi huu unaozindua leo ni daraja la Pangani lenye urefu wa mita 525 pamoja na barabara yenye urefu wa kilomita 120.8 kutoka Pangani hadi Mkange au Mkange hadi Pangani ukitokea Dar es Salaam, ukitokea Bagamoyo. Barabara hii ni kiunganishi muhimu kwa nchi yetu na nchi jirani ya Kenya. Kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii kwa nchi hizi mbili, hasa ikizingatiwa kuwa barabara inapita katika mwambao wa Bahari ya Hindi katika mkoa wa Pwani na Tanga ambako kuna maeneo ya utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la kuzindua mradi kabla ya kuanza utekelezaji wake ni moja ya taratibu muhimu zinazotumiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Lengo kuu la uzinduzi wa mradi ni kuwafahamisha wadau na wananchi kwa ujumla kuwa mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mkange Tungamaa hadi Pangani yenye kilomita 120.8 na daraja la mto Pangani lenye mita 525 sasa upo tayari kwa utekelezaji baada ya mkopo wa fedha kusainiwa kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali mnamo tarehe 13 Machi 2020. Aidha, sanjari na lengo hili la kufahamisha umma kuwa mradi unaanza, wawakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika watafanya mawasilisho yatakayoelezea kuhusu mkopo na masharti yake, utaratibu sahihi wa manunuzi, matumizi ya fedha na pia masuala mtambuka, yani cross cutting issues za mradi. Vile vile TANROADS itatoa mada kuhusu namna mradi utakavyotekelezwa, hatua iliyofikiwa katika maandalizi na namna ambavyo wadau walioalikwa hapa watakavyoshiriki katika kufanikisha utekelezaji wa mradi wakati wake wa utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufikia lengo la uzinduzi huu wa mradi, tuliwaalika wadau mbalimbali wakiwemo waheshimiwa mawaziri na waheshimiwa wabunge wanaotoka eneo la mradi, wakuu wa mikoa ya Tanga na Pwani, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa wilaya za Tanga na Pwani. Wadau wengine ambao tuliwaalika ni maafisa watendaji wa misitu, madini, ardhi, TANESCO, maji, TANAPA, TARURA na TTCL ambao ni wadau muhimu wakati wa utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mradi huu unatekelezwa kwa pamoja kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia Mfuko wa Maendeleo wa Afrika, yani African Development Fund, ambayo imetoa mkopo wa dola za Marekani milioni 169.98 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 390.1, na serikali ya Tanzania inachangia jumla ya dola za Marekani milioni 25.48, hizo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 58.47. Katika fedha hizo pia kuna malipo ya fidia ya shilingi bilioni 12.4. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya warsha hii ya siku mbili tunategemea kupata mafanikio yafuatayo. Kwanza, kuelewa taratibu mbalimbali za utekelezaji wa mradi na hivyo kuwa na ufanisi na kukamilisha mradi kwa wakati, kwa viwango na kwa gharama halisi. Pili, kufanyika kwa wakati na kwa utaratibu unaokubalika wa malipo ya makandarasi na wahandisi washauri wa mradi. Na tatu, athari za mazingira wakati wa ujenzi zitadhibitiwa kitaalamu.
Aidha, wadau walioalikwa hapa watakuwa wameuelewa vizuri mradi na wajibu wao na hivyo kushiriki vizuri katika kutatua changamoto mbalimbali za mradi zitakazojitokeza wakati wa utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba kwa heshima na taadhima nikukaribu. Sasa naomba kwa heshima na taadhima nimalizie kwa kusema kwamba nimekamilisha kutoa taarifa ya mradi huu wa ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Mkange Tungamaa Pangani na daraja la mto Pangani ambalo lina urefu wa mita 525. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima ninaomba kuwasilisha.